Masanja Television, we do gospel.
Hello, habari. Ni siku nyingine tena tunakutana tena katika kipindi chetu kile kile cha Kweli Series. Hii ni sehemu ya pili ya kitabu cha Waefeso. Tuko ndani ya nyumba na mtumishi wa Mungu Bishop Deo Lubala kama ambavyo tulikuwa naye wakati uliopita, na ataendelea kutuchukua kwa kina zaidi katika kipindi chetu hichi kizuri. Stay tuned. Karibu. Karibu Bishop.
Asante, asante Epi, nashukuru sana. Last time tulivyoanza kipindi nilifurahi sana kunikaribisha, na leo tena napenda kushukuru wewe ambaye unaanza kutufuatilia. Naamini umejiunga na sisi katika safari yenye manufaa, kwa sababu utajifunza kitu cha maana sana katika kitabu hiki cha Waefeso. Mara mwisho nilitoa utangulizi kwa sehemu, unaona, na nataka nimalizie hapo ili tuende moja kwa moja katika kitabu. Niliwaambia vile ambavyo Paulo alitupwa gerezani si kwa sababu alikuwa mwovu, ni kwa sababu alihubiri Injili na faida za watu na nani za wafanyabiashara wale walikuwa ambao ni waovu, walivyookoka wakasirika sana. Na nikasema hivi, unajua Waefeso hawa waliokoka wakati ule kwa sababu walikuwa wengi wafanya biashara. Sasa kufanya biashara ilikuwa tatizo, lakini namna walivyokuwa wanafanya biashara, walikuwa wanafanya kazi kishirikina, na pia walikuwa wanafanya mambo ya mabaya. Unaona? Sasa habari njema ilipohubiriwa wakamgeukia Yesu Kristo. Maandiko yanasema wengine wakatoa wakaleta vitabu vyao walivyokuwa wanavitumia kufanyia ramli na kufanya matambiko, hilizi zao wakazileta zikachoma moto. Kwa hiyo mji ulitaharuki katika mji wa Efeso. Watu wakakasirika, wakaona da, biashara zetu zimeharibiwa. Nikatoa mfano kwamba hata hapa Tanzania mtu anaweza kuwa na bar. Unaona, akawa na night club. Watu wengi wanakusanyika pale, wanaburudika kila weekend namna gani. Sasa yule mwenye pub akikata shauri akiokoka, wale wale walikuwa wanafurahia hawezi kumpenda. Unaona? Kwa hiyo inaanza kuwa tatizo. Na unaweza kukuta hata kama hana hatia, isipokuwa tu kwa sababu kawavurugia starehe zao, wanaweza kumfanyia kila aina ya vitimbwi. Unaona? Kwa sababu tu ameamua kufanya namna hiyo. Watu waovu wana tabia kuwachukia watu ambao wameamua kufuata haki. Wana tabia. Kwa hiyo hawa Waefeso walipata madhara makubwa sana kwa sababu ya imani yao ya kumfuata Yesu Kristo. Na Paulo akafungwa. Sasa hawa wakaanza kunyanyaswa kwenye jamii, wakaanza kuwa na wanyanyapaa, unaona, kwa sababu tu ya imani yao. Sasa Paulo akiwa gerezani, unaona, ukifuatilia maisha ya Paulo kwa ujumla wake, alikuwa ni mtu anayependa kuomba, anayependa kufunga, anayependa kunena kwa lugha, unaona, katika yani kama sehemu yake ya ibada kufanya maombi. Kwa hiyo bila shaka akiwa gerezani hivi alikuwa anavifanya, na especially akijua amezaa watu kwa njia ya injili kule, bila shaka alikuwa anaombea. Sasa katika mazingira ya kuombea, Mungu ndio akasema naye kwamba sasa kuna kitu unatakiwa upeleke ujumbe kwa Waefeso, wasaidie, kwa sababu wengi wanajiona sasa kama hawana matumaini tena. Yaani matumaini yao ni kumngojea tu Yesu arudi basi waondoke. Kwa hiyo namna fulani wakawa wanapoteza mwelekeo kwa habari ya maisha hapa duniani. Sasa Mungu si kana kwamba anapotuokoa sisi anataka tuondoke. Yaani no, ingekuwa ni kama ukishaokoka unatakiwa uende mbinguni, ingekuwa ni rahisi. Unaona? Unaokoka, unabatizwa, unapigwa nyundo, unaondoka zako kwenda mbinguni. Lakini haikuwa hivyo. Mungu anapokuacha ni kwa sababu kuna maisha ya hapa duniani na anataka ufanikiwe, anataka ukue, anataka uwe na mwelekeo wa maisha, na anataka uwe na impact katika jamii, uwe na mchango chanya katika jamii. Sasa wale wa Efeso walijiona kana kwamba hawana matumaini. Kwa hiyo Mungu kwa kumtumia Paulo ndio akatoa ujumbe ambao ulikuwa ni kwa ajili ya Roho Mtakatifu kuwahudumia mioyo yao, na ndio sababu ya kitabu cha Efeso ambacho kiliandikwa kuwasaidia kujua wao sio hohehahe. Unaona? Na ndio maana Paulo anaanza anaandika kitabu nani.
Na hapo nadhani tumshukuru sana Paulo kwa kuwa mtiifu, kwa sababu Wakristo wengi wa nyakati hizi katika kipindi kama hicho umetupwa gerezani, uanze kumkumbuka mtu eti nimuombee, nimfikishie sijui ujumbe gani, lakini yeye aliendelea kutumika hata katika ile hali. So ni mfano mzuri.
Yani ukifuatilia maisha ya Paulo, Paulo alikuwa anajitambua na alikuwa anajua aliyemwamini. Hata maandiko yanasema namjua yeye ninayemwamini. Alikuwa anamjua. Unaona? Na tena alikuwa tayari kushiriki si tu mateso yake, lakini mateso pamoja na Kristo. Paulo hakukuwepo na kitu kinachomtisha. Kuna wakati walimzunguka waamini wakamwambia, oh, Paulo usiende Yerusalemu, ukienda huko utakamatwa namna gani? Akasema, mnafanya nini kunivunja mimi moyo? Kwa sababu mimi niko tayari si tu kuteswa kwa ajili ya Kristo, lakini kufa pia.
So Paulo alikuwa na picha tofauti sana. Kwa hiyo maandiko alipokuwa anaandikia wa Efeso, maandiko anasema hivi, Paulo mtume, hiyo sura ya kwanza ile. Sema Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu. Paulo alikuwa anajua kwamba hafanyi mambo kwa sababu ya matakwa yake. Alikuwa anajua ametumwa. Alikuwa anajua ana ujumbe kwa ajili ya mataifa juu ya habari njema. Anasema kwa mapenzi ya Mungu kwa watakatifu walioko. Katika Biblia utakuta kuna mbano unasema walioko Efeso. Ili neno Efeso pale liliongezwa ili kujaribu kuwasaidia kujua kwa nabii, lakini kimsingi anazungumzia watakatifu walioko. Unaona? Anasema walioko wanaomwamini Kristo Yesu. Unaona? Yaani wale ambao wameamua kumwamini Yesu Kristo, anawaambia, anasema neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Ukifuatilia haswa katika lugha ya awali iliyotumika ya Kiyunani, hii sentence ya pili itakayosomeke neema i kwenu. Unaona? Maana yake kila aliyemwamini Yesu Kristo amepata neema.
Neema.
Huwezi kuwa umeokoka na hujapata neema.
Afu una neema.
Unaona? Kwa hiyo Paulo alikuwa hasemi kwamba iwe kwenu as if hawana. Unaona? No. Haikuwa prayer kwamba wapate neema.
Kwa si sawa hata kwamba tumeshaokoka alafu unakuta kawimbo kanasema tunaomba neema zako.
No, ni kutokuelewa, kwa sababu huwezi kuwa umezaliwa mara ya pili ukawa bado hujapata neema. Unaona? Na neema haikui kwa kuiomba. Neema inakuwa inaongezeka kwako kwa kupanua wigo wa uelewa wako. Unaona? Kwa kadiri unavyopanua wigo, then maana yake unaweza ku access more grace. Unaona? Lakini sio kwa kuomba. So naomba Mungu nipe neema zaidi. Haiombwi. Unaongeza knowledge, then unaweza kuelewa mambo mengi na ambayo Mungu tayari ameyagharamikia. Kwa hiyo Paulo akasema neema na iwe kwenu, au neema i kwenu na amani. Unaona? Sasa neno hili neema maana yake ni unmerited favor, yani ni kitu ambacho hawakukistahili. Unaona? Lakini wamepewa. Anasema na amani, neno amani ni irene. Neno irene maana yake ni, yani ni utimilifu, ni ukamilifu, ni utoshelevu. Yani hakuna kinachopungua katika maisha yako. Anasema viko kwenu. Kwa hiyo mmepata neema, lakini pia mmepata amani. Anasema unaona, maana yake hampungukiwi na kitu nyinyi. Anajaribu kuambia Waefeso wasijione hoyae. Anataka kuambia Waefeso kwamba mlipoamua kumwamini Yesu Kristo mmepata, yani kama ni dili, mmepata dili bora. Unaona? Mmepata kitu kilicho bora zaidi. Anasema neema na amani, anasema zitokazo kwa Mungu Baba yetu na Bwana Yesu na Bwana Yesu Kristo. Unaona? Anakuja mstari ule wa 3, anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Yaani Paul anaonyesha kwamba kwa sababu nyinyi mko ndani ya Kristo. Unajua hakuna Ukristo nje ya Kristo.
Yeah, sure.
Imesema hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ni lazima uwe ndani ya Kristo ili kuwa umeokoka. Unaona? Unaona? Kwa hiyo mtu anapookoka maana yuko ndani ya Kristo. Sasa nasema humu ndani ya Yesu Kristo tumebarikiwa kwa baraka zote. Unaona? Yaani zote. Anasema barikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Paul alitaka Waefeso wajitambue kwamba kumfuata Yesu Kristo haikuwa kitu kisicho na faida. Kumfuata Yesu Kristo hakikuwa kitu ambacho hakina maana. Alitaka kuonyesha kwamba mmefanya maamuzi ya maana kumwamini Yesu Kristo, nyinyi sasa sio wa kawaida tena. Anasema kama vile mstari wa 4, anasema kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Anawaambia Mungu lengo lake ni kufanya wewe usio na hatia machoni pake. Unaona? Amekuingiza katika mahusiano ambayo hakuoni tena kama mwenye hatia. Anakuona wewe ni mtu ambaye ni sehemu ya ufalme wake, ni sehemu ya familia yake, unaitwa mwana. Hata ukisoma mstari unaofuata anasema kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Anataka tuweze kuwa wana. Maana yake sisi ni sehemu ya familia, tunaitwa watu wa nyumbani mwake Mungu. Kwa hiyo Paulo alikuwa anataka Waefeso watoke katika yale mazingira ya kujisikia wapweke, wasio na msaada, ambao wametengwa na jamii, wanaonekana hawana matumaini, waondokane na ile dhana ya kuzania tu kwamba kinachobakia sasa hivi ni kwamba waende tu mbinguni. Unaona? Kwa hiyo
Yaani kabla hujaendelea anazidi kupata tu nuru kwamba mwanzo kabisa wakati unaanza ulisema kwamba Inasadikika. Biblia yote ni ya muhimu, lakini kwamba hata Biblia ikichanwa ukabaki na kitabu cha Waefeso tu unaweza kuishi maisha ya ushindi sana. Nimejaribu kufuatilia hiyo mistari michache tu, inakuonyesha kwamba umeshabarikiwa, inakuonyesha wewe ni mwana, inakuonyesha kwamba umeshahesabiwa haki.
Yeah. Yeah.
Yaani kwa hizo tu kweli chache ambazo bado hatujafika deep huko chini, nimeshaona kwamba sina nachomisi, yani natakiwa kuenjoy life.
Mm-hmm. Yeah. Unajua, unayetufuatilia, sikiliza nikwambie kitu moja.
Yeah.
Kama umekosa ile sehemu ya kwanza, utashindwa kuelewa haya ambayo tunazungumzia sasa hivi. Kwa sababu sehemu ya kwanza nizungumza hivi kwamba yani kitabu hiki cha Waefeso, hata ikitokea kwamba Biblia yote imepotea, haipo tena duniani, na ulichonacho tu ni kurasa za kitabu cha Efeso, kinatosha kukuintroduce, kufanya ujue nani Mungu, nani Yesu Kristo, kwa nini alikufa msalabani, na kuweza kufahamu ya kwamba kwa nini gharama imelipwa ili uweze kuishi maisha kumpendeza Mungu. Utajifahamu wewe, utamfahamu Kristo na utafahamu maisha unaishi nayo. Kwa hiyo ndugu yangu, usikose sehemu ya tatu inayofuata, maana nakwambia kuna mambo mazuri yanakuja mbele yako.
Yeah, take us a bit deeper. Naona
Yeah, unajua, nataka msikilizaji wangu ajipange vizuri na nia ya kutaka kuingiza kitu ndani yake, na nisingependa amisi kitu chochote.
Okay. Aha.
Ndio maana namsisitiza afuatilie ile ya kwanza, afuatilie ya pili, afu asikose inayofuata.
Basi kwa sababu mimi nimeshajifunza na nimeingiza kitu, nimtilie tu msisitizo, nikutilie msisitizo. Ndugu unayetutazama sasa hivi kwamba yani wewe hapo tambua kwamba umeshabarikiwa kama ambavyo tumeshaambiwa, umeshafanywa mwana, eh? Umeshafanywa mwana, umefanywa mwenye haki. Kwa hiyo tu kwa kupata hiyo kweli inatupa ujasiri na kutaka kujua kweli zingine zinazoendelea huko mbele ya kitabu cha Waefeso. Usikose wakati mwingine tena kuangalia Masanja TV. Hii ni station pekee ambayo inaeleza good news, good news only. So we do gospel, don't miss next session. Usikose kipindi kijacho. Uko na mimi host wako Happiness, na tunaendelea na Bishop Deo Lubala, Bishop wa makanisa ya Word Alive Tanzania, na mpaka tutakapomaliza Efeso tutajua tena zaidi tunaelekea wapi. Karibu sana. Asante.
Masanja Television. We do gospel.